Tuangalie namna ambavyo wahalifu mtandao walivyotikisa anga ya usalama mtandao hivi karibuni. Wakati bado mafanikio mbalimbali yakijadiliwa, wahalifu mtandao wamegundulika kuja na uhalifu unaotafsiriwa kuwa ni wa kihistoria na uliofanyika kwa ubunifu na umahiri wa hali ya juu, ambapo wahalifu mtandao wamefanikiwa kusambaza kirusi aina ya ModPOS kinachoathiri mashine zinazotumika kukamilisha miamala wakati wa manunuzi. Kirusi cha ModPOS kimegundulika nchini Marekani wakati wa sherehe za Thanksgiving ambapo watu wengi hufanya manunuzi. Kirusi hicho kimekuwa kikifanikisha upotevu mkubwa wa pesa wakati wa kufanya miamala ya kifedha. Mara baada ya ugunduzi huo wa ModPOS, mijadala kupitia mitandao ilianza baina ya wanausalama mtandao ili kuweza kufanikisha mambo makubwa matatu. Moja ni kuweza kugundua chanzo na jinsi ilivyofanikiwa kuwepo bila kugundulika. Inaaminika kimedumu muda, taarifa ambazo bado zinafuatiliwa. Pili ilikuwa ni kutafuta suluhu ya kirusi hicho ili kuweza kuondolewa, na tatu ni kupanga namna ya kukuza uelewa na namna ya kujikinga na janga hili la ModPOS. Hadi sasa bado haijapatikana suluhu, na inahofiwa huenda kutokana na sherehe za mwisho wa mwaka kirusi hicho kusambaa maeneo mengi, huku mataifa yakitakiwa kuchukua tahadhari. Inakadiriwa kama kitaendelea kutopatiwa suluhu, pesa nyingi zitaishia mikononi mwa wahalifu mtandao na hasara itakayopatikana ni kubwa zaidi kupata kutokea. Wakati hayo yakiendelea kuwa ni mjadala wa vuta ni kuvute, wahalifu wakadukua kampuni ya VTech inayotengeneza midori ya watoto ya kielektroniki kutumia teknohama, ambapo walifanikiwa kuiba taarifa zaidi ya milioni 5, ikiwa ni pamoja na picha za watoto, mawasiliano ya watoto na wazazi wao, sauti za watoto na taarifa za miamala wakati wa manunuzi. Inaaminika kutokana na umakini mkubwa, wanausalama mtandao wamekuwa wakiweka juu ya kuwalinda watoto wawapo mtandaoni, kitu ambacho kimesababisha kuwa na programu ya kidunia maarufu kama Child Online Protection COP, yenye dhamira ya kuhakiki watoto wanabaki salama watumiapo teknohama ama mitandao. Wahalifu walitumia udukuzi wa VTech ili kuhamisha mawazo ya kukabiliana na ModPOS na badala yake nguvu kubwa ihamie kwenye udukuzi wa VTech. Kufuatia udukuzi huo kwenye kampuni ya VTech, wanausalama mtandao walishauri kampuni hiyo kusitisha huduma zake za mtandao mara moja na kuendelea kutafuta suluhu ya tatizo, huku kampuni hiyo ikitakiwa kuhakiki taarifa zilizodukuliwa hazipatikani kusambazwa ama kusambazwa mitandaoni. Kampuni ya VTech tayari imechukua uamuzi wa kusitisha huduma zake mtandaoni. Hayo yakijiri nchini Kenya, nako wameshatoa ripoti ama taarifa za mwaka kuhusiana na uhalifu mtandao, ambapo uhalifu mtandao umeonekana kukua zaidi. Taarifa ilifafanua uhalifu mtandao umebadili taswira na kuwa si tu wa kudukua maneno ya siri, bali ni taarifa zinazoweza kupelekea mabilioni ya dola kuishia kwa uhalifu mtandao. Jitihada za dhati zimeendelea nchini Kenya ili kukabiliana na uhalifu huo mtandao. Sasa hapa nchini Tanzania, nayo haijabaki salama baada ya uhalifu mtandao maarufu kwa jina la Vikoba ulioshika kasi kipindi kifupi cha nyuma, uliosababisha waathirika kuibiwa fedha zao na wahalifu mtandao. Baadaye elimu juu ya uhalifu huo ilisambaa na hatimaye kupungua. Sasa wahalifu mtandao wamekuja na aina mpya ya uhalifu mtandao wenye dhamira ya kuiba taarifa za watu baada ya kufanikiwa kutengeneza program yenye kuwashawishi watu kuingiza taarifa za wengine kwa madhumuni ya kudukua taarifa za watu binafsi. Ikumbukwe hili ni kosa na lazima wananchi wawe makini kwenye hili. Utakumbuka kuna program tumishi ambayo ilianza kupigiwa chapuo sana katika vyombo vya habari ambayo inaitwa Softbox Tanzania. Ndiyo ambayo naizungumzia hapa msikilizaji, ambayo ilikuwa inasema kwamba ilikuwa na maelezo inasema ni Mtanzania wa kwanza wa pekee aliyeweza kutengeneza application ya kukamata mawasiliano ya mtu yeyote kupitia simu ya mkononi kama vile SMS, WhatsApp na phone calls pasipo mmiliki wa simu kujua kama unapata mawasiliano yake yote. Kijana huyu anaitwa William Brighton Anastahili pongezi kwa ukomavu wake kama IT. Ameweza kutengeneza application inaitwayo Softbox Tanzania ambayo unaweza kuipata katika Play Store na kudownload bure katika simu yako. Pongezi kwake kwa utaalamu wake na ubunifu. Sasa ukija kwenye sheria za udukuzi, hairuhusiwi kabisa wewe ama mtu yoyote kusoma ujumbe mfupi wa maneno ama kuingilia mawasiliano ya mtu mwingine. Kwa hiyo kiusalama, kwanza hili jambo ni jambo ambalo ni kinyume na taratibu za masuala ya usalama kwenye mtandao. Ni kosa ni kosa ama ni uhalifu mtandao. Kutengeneza tu program tumishi ya kufanya hivi, hilo ni kosa la kimtandao. Sasa watu wengi nakumbuka walikuwa wananitumia ujumbe, hata juma iliyopita kuna ujumbe ambao nilitumiwa kuhusiana na hii program tumishi. Lakini kiukweli kwamba huo ni uhalifu na hii ni njia ambayo imebuniwa na wahalifu. Aidha, wahalifu mtandao hawajakomea hapo. Kwa mujibu wa taarifa ya kampuni ya kiusalama mtandao ya Symantec, imefanikiwa kugundua mbinu ambayo wahalifu mtandao wamekuwa wakitumia mtandao wa kijamii wa LinkedIn, ambapo wahalifu wamekuwa wakidhamiria zaidi kuiba taarifa zinazopatikana kwenye mtandao huo baada ya kuweka ukaribu na watumiaji mtandao huo kwa kuwaomba urafiki na baadaye kutumia taarifa zilizopo huko kufanyia udukuzi. Hili tayari Symantec kwa kushirikiana na LinkedIn imeanza operesheni funga akaunti zozote zinazobainika kuwa ni za wahalifu mtandao, na tunategemea kupata taarifa yake kamili hapo baadaye. Matukio haya na mengine yanayoenea kujitokeza wakati tunaelekea mwisho wa mwaka, ushauri mkubwa unaendelea kutolewa kuhakikisha kuwa panakuwa na mpango endelevu wa kukuza uelewa wa matumizi ya usalama mtandao kwa maana ya cyber security awareness. Pamoja na hilo, mataifa yanaaswa kuwa na tabia ya kuhakiki, yanatambua kwa ukaribu sana viashiria vyovyote vya uhalifu mtandao ili kuweza kuweka mataifa yao salama kimtandao. Zaidi ni pamoja na kukuza nguvu kazi watu wenye sekta ya usalama mtandao pamoja na kuwa na matumizi ya watu sahihi katika kukabiliana na usalama na uhalifu mtandao. Kwa hiyo wito ni kutambua uhalifu mtandao upo na una madhara makubwa katika sekta zote kuanzia kiuchumi, kijamii, kisiasa na kadhalika, ambapo hatua kuanzia ngazi ya mtu binafsi kila mmoja inabidi kufanya hatua hizo ili kuhakiki panapatikana usalama katika mtandao. Kwa hiyo basi tujenge tabia ya kutafakari kabla ya kutumia mtandao ili kuhakikisha hatusababishi madhara ya kuanzia kwa mtu binafsi pamoja na kwa watu wengine. Hiyo ni makala ambayo imeandikwa na Yusuph Kileo, miongoni kabisa mwa wadau wazuri kabisa wa kipindi hiki cha Maisha na Teknohama. Unaweza kuipata hiyo katika blog ya Maisha na Teknohama ama blog ya kipindi hiki. Kumbuka usidanganyike katika hiyo program tumishi ya Softbox Tanzania. Hiyo ni uhalifu na watu wanaweza kufanyia uhalifu